Mambo vipi mfuatiliaji wangu? Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, nikukumbushe na nipo chini ya miguu yako bandugu. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa. Hii hapa mbele yako ni mwanadada mrembo kabisa ambaye amepitia mkasa mzito. Ni mkasa ambao pengine utakufanya umwage machozi. Najiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini haya yanayotokea yanatokea kwenye kizazi hiki cha 18, acha karne hii. Lakini pia najiuliza sana kwamba kwa nini yanatokea kwenye kizazi hiki cha nyoka, kwa sababu mambo haya ambayo yanatokea ni tegemea wanyama ndio wafanye. Cha ajabu binadamu sisi ndio tunafanya. Tunapiga story na mrembo huyu, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kwa sababu mkasa huu ni mrefu bandugu, kama hujasubscribe basi nikuombe na hakikisha umeshabonyeza kabisa ili usije ukasahau. Bonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mwanafamilia hai wa mkasa huu mzito ambao pengine utaenda kumwaga machozi kwa haya mazito ambayo pengine hujawahi kuyafikiria kama yataweza kutokea duniani. Cha ajabu yameweza kutokea siku ya leo. Dada, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Mzima? Kwanza pole sana kwa changamoto zote ambazo zimeweza kutokea kipindi upo Dar es Salaam.
Asante bro.
Da unaichukuliaje kwa sasa hivi? Yaani ukisikia Dar es Salaam picha gani inakuja kwenye kichwa chako?
Sina hamna lile jiji kwa kweli.
Umechoka.
Yaani nimechakaa, sio tu kuchoka. Yeah.
Unatamani tena kurudi au unahisi yaani kama umeiona pepo?
Hiyo nguvu ya kurudia da naitoa wapi? Hata ubavu huo sina. Yeah.
Kwa mara ya kwanza unapeana appointment na mpenzi wako kwamba habi baby, nataka tukatembee Dar es Salaam tuweze kutalii na kujifunza vitu mbalimbali. Kitu gani ambacho ulikuwa umetarget zaidi kwa kijue Dar es Salaam?
Yaani mkaka, nilikuwa na hiyo hamu ya kufika da niende bichi. Unajua nilikuwa na hiyo hamu. Ni hivyo.
Bichi tu.
Bichi nitaka kwenda kuliangalia jiji, maana tumekaa muda mrefu kwetu huko. Ko
Hujawahi kusikia labda Mlimani City, labda kwa Mkapa?
sasa ndo baada ya kusikia sasa na nikapata hamu ya kwenda huko da.
Wazo la kwenda Dar es Salaam lilitoa wewe au mume wako?
Nililetewa mimi mwenyewe.
Kwamba mume wangu natamani twende Dar.
Yeah.
Mlikuwa na hela kipindi hicho
Yeah, tukawa tumetoka kwenye biashara zetu. Sasa tukaona tumepata chochote kitu kwa bora hata tuwe tukajispoil kidogo.
kujispoil.
Yeah.
Biashara gani ambayo huaga mnafanya? Labda mnafanya biashara gani? Njombe kuna biashara nyingi, kuna biashara naona sasa hivi za matikiti, kuna biashara nyingi sana ambayo mnafanya. Biashara gani nyinyi ambayo mmejikeep nayo sana?
Asi waga tunauza viazi. Yeah.
Kwa hiyo mliuza viazi maana yake
Ndiyo. Kwa hiyo tukawa tumepata hela, nikamwambia bibi wangu, si unajua tumekaa sana huku, kwa hiyo tungetoka kidogo tu tukajispoil hizi, kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unataka kuyaona hapo kabla.
Dar es Salaam.
Yeah.
Kabla ya hapo ulikuwa ushawahi kufika Dar es Salaam au ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda na mume wako Dar es Salaam?
Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Sasa kama ningekuwa nimefika mapema, sasa ningekuwa tayari na uzoefu na kila kitu. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza.
Kwa hiyo umeolewa hujafika Dar, yaani umeolewa hujatembea hata hujafika Dar. Njombe umezaliwa hapa hapa, umesoma hapa, umekuwa hapa hapa Njombe.
Yeah, nimezaliwa hapo, nimekuwa hapa. Kwa hiyo nikaa kweli kwa sababu mtu anakuta umekaa naye anapiga story da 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 hivi na hivi. Na mimi nikasema ya nini mimi kuchelewa chelewa, nikakuta mwali si wangu, nikaona na mimi bora niende.
Dar.
Yeah.
Dunia mtazamaji ina vitu vingi sana, na mbaya zaidi sio ushamba. Kuna watu wengi sana wamefanya vitu, yani tuseme maisha yao yanasubiri kifo na hawajafika Dar. Yani kuna mtu amezaliwa akakua akaolewa na hajafika Dar. Mimi waga nasema wanasubiri kifo kwa sababu nadhani kuolewa ndo hatua ya mwisho kabisa kwa mwanadamu. Baada ya hapo kinachofuata ni kifo. Yani sherehe ya katikati alafu inayofuata ni kifo. Kwa hiyo naye huyu bwana alizaliwa Njombe, akakua Njombe, akaolewa Njombe. Hivi mwanaume pia aliokuwa ni wa Njombe?
Yeah, ni mwanaume wa Njombe huku huku.
Aliolewa pia Njombe. Ah, jamani. Kwa hiyo kifupi hivi mahusiano yenyewe umeenjoy kweli?
Si una enjoy hivyo hivyo bro, sasa utafanyaje? Na unakuta tayari ndo wazazi wanakuambia usiende mbali na mazingira hapa nyumbani. Kwa hiyo lazima tu utafurahi na umeolewa hapo bro. Watu sasa hivi hawaolewi lakini.
Sasa mtazamaji, nataka ni atuambie siri, mkasa mzito ambao pengine umetufanya tufike hapa baada ya kufika bichi. Beach Boys walifanya kitu kibaya mbele ya mume wake ndani ya maji. Hicho ndio kitu pekee ambacho kimetufanya tufike hapa. Hayo yote tuliyozungumzia ulikuwa ni utangulizi tu, lakini haya ambayo tunaenda kuzungumza wakati huu ndio lengo na target ambalo limetufanya tufike hapa.
Mmeshafika Dar es Salaam, mmeshafanya vitu vyote hivi ambavyo natakiwa kufanya. Imefika time inabidi mwende beach. Ilikuwaje? Nataka unipe moments ambazo baada ya kufika beach, yani mmeshaingia sasa beach, achana na vitu vyote, safari na vitu vyote, kulala na nini, vitu vyote vya achana navyo. Nataka unipe beach mlifikaje, na nini, yani nataka unipe situation nzima ya beach ambavyo ilikuwa.
Yeah bro. Sisi tulitoka hivi na mume wangu, tukawasema baby hivi na hivi tuenzetu wapi bichi. Tumefika bichi, si unajua kama kawaida sisi wenzako tumekulia Njombe.
Nakulia Njombe.
Hakuna cha nini, hakuna cha nini, hakuna cha mtu, hakuna cha nini, hamna cha nini. Ni maisha tu kama vile noma. Na ukizingatia tuko wote tuna hamu ya kwenda kufanyaje? Kuogelea.
Kuogelea.
Hapo ukizingatia kuogelea kwenyewe sisi sote wawili hatujui bro. Kwa hiyo tumefika pale, tukakuta wenyeji wa pale, tukawahoji vizuri, tukawaambia jamani,
Amkupokelewa kumbe, ina maana mliweza tu kuwahoji. Maana kuna watu wanapokeaga.
si unajua kwamba unaweza ukafika pale, si unakuta saa ingine mtu ameona kapo hapo anahisi bado wa mazingira yale yale. Si unajua zile?
Naona kama mwenyeji
Anaweza kahisi kama mwenyeji tu, sio mgeni. Si unajua sura ikiwa mgeni inaonekana, lakini mimi si unajua vivazi fulani vya uhakika mwingi, unyama ulikuwa wa kutosha.
Unyama. Umependeza, yani hujavaa kabisa kinjombe njombe, yani mtoto umewaka.
Kwamba mpaka mtu anishtukie. Uhakika, sio mpaka mtu anishtukie kama nimeharibu. Ndio hivyo. Kwa
Mkapokelewa, maanake mlipokelewa na wale ambao wanakodisha nguo.
wakatupokea, tukaenda tukachange mavazi, tukaongea nao, wakatuelekeza kwamba kama mtu anakuwa amekuja mazingira kama haya alafu anakuwa haelewi, yani hajui kuogelea in short. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanafanyaje? Wanafanya kama kutufundisha.
Wana train watu kuogelea.
Yeah. Kwa majina mengine wanaitwa beach boys.
Beach Boys.
Yeah.
Yes. Mtazamaji, I hope chini ya comment pia unaweza ukazungumza chochote kuhusu Beach Boys, kwa sababu ili ambayo anaenda kuongea huyu mrembo kiukweli utamwaga machozi. Ni mama mazito mpaka anavyoongea na wewe wakati huu hapa, ndoa yake imeanza kuwa na misukosuko tokea alipotoka Dar es Salaam. Kumbuka kuwa mume wake alimwacha mle mle ndani ya maji akarudi mkoani Njombe. Ehe. Baada ya hapo mmeshavaa nguo. Ulivaa nguo gani? Yaani wewe ulichagua nguo gani ukavaa kwa ajili ya kuogelea?
Bro, sijui nikwambie nilivaa kile kipitiliza chupi sijui.
Ulivaa chupi. Juu.
Yaani ni kile ambacho kwamba kimeunganika kutoka kwenye upande wa kifua mpaka chini. Yaani kinakuwa kama ni kichupi tu ambacho kimeziba kifua, mgongo unakuwa upo wazi. Si unajua?
Msamba umeziba au haujaziba? Yani kwa chini msamba.
Yaani kama bikini sio bikini, sio hata nikuelekezeje bro. Lakini nadhani nguo za bichi unazipata.
Chembamba sana.
Unaweza ukaniambia bichi utaogelea kijua. Yeah.
Ni mtu wa Njombe. I hope ni mtu ambaye mila na desturi ama utamaduni wa kule sio vitu ambavyo vimezoeleka. Hukuona aibu labda kulingana na mazingira na haujazoea?
Yaani aibu lazima nione. Sasa unajua ndio ile kwamba kitu tayari ulishakuwa na mnacho. Ile inabidi tu uzoee kwa sababu unaangalia hata watu mazingira yaliokuwa lounge pale wote wapo hivyo hivyo, kila mtu amevaa hivyo. Na mimi nikajua kabisa kwamba ndo mavazi ambayo tunatakiwa tuvae. Kwa hiyo ikabidi tu nikubaliane nao. Yeah, ndio hivyo.
Ukavaa nguo ambayo inaanzia kifuani mpaka design fulani kama bikini na kamba kamba tu.
Kama bikini hivi, yeah. Yeah.
Mume wako na yeye alichagua nguo mwenyewe, ulimchagulia wewe?
Mume wangu alivaa tu mwenyewe. Alivaa kifua wazi, kavaa pensi hivyo, zile za kuogelea hivyo.
Kwa alipata tu kinjunga fulani kipensi.
Yeah.
Mtazamaji, nadhani kuna picha fulani hapo sasa unaanza kuipata. Mrembo alivaa bikini sasa hapo anaenda jamani, ni mambo makubwa haya, sio ya kawaida. Ukifikiria kwa jicho la tatu unaweza ukaona kuna kweli starehe ni uchafu au starehe nyingi ni zina dhambi, lakini hii imezidi. Baada ya hapo, wewe na mume wako kila mtu aliweza kuchukua boya lake au mlitumia maboya ya mabeach boys?
Ilibidi tutumie maboya ya beach boys ili kwa sababu wenyewe
Au waliwachagulia, yani tuseme waliona nyinyi wateja wao.
yeah, kwa sababu si unajua wametuona ndio wageni wametupokea, wameenda kutuonyesha mavazi. Kwa hiyo lazima kwamba wenyewe ndio ambao walikuwa tukiwa kusaidia katika kila kitu.
Kwa hiyo kiufupi baada ya pale mlipovaa tu nguo mkadaa kwa moja kwa moja, wewe ukatoka na beach boy huyu na mume wako pia akatoka na beach boy huyu.
Na ya na mume wangu naye akatoka na mtu mwingine na mimi nikatoka na beach boy mwingine.
Kwa hiyo sijaelewa hapo, nataka uliweke sawa. Wewe mliingia kwenye boya moja na beach boy au kila mtu alikuwa na boya lake? Lakini pia mume wako aliingia boya moja na beach boy au kila mtu mmoja alikuwa na boya lake? Ingawa nafahamu kwamba beach boys huaga wao wanajua kuogelea, kwa hiyo inawezekana pia wao wakawa wana swim kawaida, lakini nyie mna maboya. Mlikuwaje? Yaani wewe na beach boys mliingia mlitumia boya moja au mume wako naye alitumia boya moja na beach boys?
Yaani kwa maana hiyo ni kwamba maboya yalikuwa ni mawili, kwamba mimi nipo na beach boy mmoja na mume wangu yupo na beach boy mmoja. Yeah.
Hapo sasa ndo mnaanza kuingia kwenye maji.
Yeah, bro.
Kwa mara ya kwanza unaingia maji ya blue ya bahari, yapo clean, yana chumvi. Ulifeel vipi kwenye kichwa chako?
I'm so happy. Yani ilikuwa nina, yani sijui nikwambiaje. Nilikuwa na furaha.
Ulijisikia raha sana?
Sana. Yani nilienjoy. Yeah.
Ukuogopa labda chochote?
Kuogopa lazima niogope, lakini unajua kwanza si unajua kwamba mtu ukiwa kitu na hamu nacho. Haijalishi kitakuwa kigumu kiasi gani, lakini lazima tu utakifanya. Kwa hiyo kuogopa uoga ulikuwepo, lakini hivyo tu kitu nilikuwa nimekipangilia na nilikuwa nakipenda. Nilikuwa na wish siku moja nikifanye. Yeah.
Uogelee.
Ndiyo.
Wewe na mume wako mpo kwenye, I mean, sehemu moja lakini maboya tofauti. Nani alikuwa anamhofia mwenzake? Yaani wewe ulikuwa unamhofia mume wako au mume wako ndo alikuwa anakuhofia wewe?
Mume wangu lazima na hofu na mimi kwa sababu mimi nipo na mwanaume pale. Sasa mume wangu na mwanaume mwenzie mimi nitamhofia nini?
Vitu vingi mjini.
La, ndio, lakini kwa jinsi mume wangu jinsi alivyo, mimi singeweza kumhofia mume wangu sana, japo wasiwasi ulikuwa labda kwenye kuogelea kwa sababu sisi hatujui ndio tunaanza, labda wasiwasi ndio ulikuwepo hapo.
Mtazamaji, chini ya video hii kuna sehemu ya comment section. Naendelea kupiga story. Kwa hiyo kama una maoni yako, chochote ambacho unatamani kushauri, lakini pia chochote ambacho unafahamu kuhusu Beach Boys, drop comment yako hapo chini na mimi nitaijibu muda huo huo ambapo utakuwa umeweka comment yako. Tunaendelea kupiga story. Mmeanza kusogea kwenye maji, mmeanza kusogea kwenye maji. Maneno gani ambayo alikuwa anakuambia Beach Boys ambayo ulikuwa nayo wewe? Yalikuwa yani ikiwa anakufariji kwamba usio na wasiwasi na vitu vingine kama hivyo.
Cha kwanza tumeingia kwenye maji, mimi pale muoga muoga, si unanielewa? Yaani kuna ile hali situation ambayo alikuwa ananifanyia yule bro. Yaani kwamba ilinifanya hata mimi mwenyewe kwamba yaani kwamba si unajua ile kwamba mbona kama care zinazidi hivi, kwamba yaani kwamba ile anakupapasa hivi, yaani kwamba usiwe na woga, usiogope, vitu vidogo hivi.
Anakupapasa. Una mtoto?
Yeah,
Una watoto wangapi?
na watoto wawili.
Una wawili.
Yeah.
Kwa hiyo akawa anakushika chuchu vizuri kabisa. Najua wewe umenawiri, naona kabisa mwili ni wa uzazi, umekubali. Mwili tepetepe hivi. Ehe, baada ya hapo anakupapasa, mnaendelea kusogea kwenye maji, si ndio?
Ndiyo. Sasa ilikuwa ile mipapaso fulani hivi, yani kwamba huwezi ukaifanya mtu ambaye ni kwamba sio mume, sio unanipata labda mtu na boyfriend wako. Yeah.
Wakati huo mume wako alikuwa hakuzingatii au anakuangalia ila hana jinsi?
Mume wangu si nimekwambia alikuwa na mtu mwingine, kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye ameenda hivi, sisi tupo hivi, kwamba hata kama anaona lakini ndio tayari tupo kwenye maji.
Anaona kwa mbali.
Anaona kwa mbali kwamba mke wangu mbona kama kuna hali ya tofauti, kuna situation haijakaa poa. Yeah, kwa hivyo ni kama ile mipapaso inazidi kwamba kama mtu ananikea vile, sijui unanielewa bro.
Alikuwa anakufanyaje fanyaje kwenye maji, labda anakushika kiuno, labda anakushika I mean kwenye mbavu, anakushika chuchu, anakushika nini? Yaani alikuwa anakupapasa kwenye sehemu gani hasa?
Bro, alianza kunipapasa chuchu, mpapaso fulani hivi, sijui unanielewa. Baada ya hapo akashuka kidogo kwenye kiuno, akaanza kunipapasa ya kwenye hizi vungu za jirani na sehemu za siri, mpaka nikawa nashtuka kwamba kweli ndo tukija kuogelea na watoto ndo wanafanyiwa hivi au ni mimi tu?
Yaani anavyokushikashika manake anasogelea kitumbua.
Yeah, yaani mkazi ile mipapaso yenyewe kwamba kama nataka kama kuna hisia fulani kwamba zitokee baina yangu mimi na yeye.
Yaani kwamba anatamani, tuseme hakwambia nakupenda, lakini anatamani upate nyege au hisia ili angalau uweze kumpa kile ambacho ana target nacho.
Si unajua kuna namna ile kwamba ya kuchombezana kwamba mtu kabisa unaona hapa mimi na mtu anataka kufanya, yani kwamba mtu analeta hisia kwangu kwamba si unajua ile kuna namna kwamba mimi papaso nayoipata hapa nitakiwa nipate kwa boyfriend wangu au mume wangu. Si unajua ile. Nikawa nimeshtuka, oh bro vipi mbona kama simpati hivi? Yeah, lakini sasa ndio nitafanya, tupo kwenye maji. Una namna basi nimwambie hata mume wangu yupo mbali na mimi ananiangalia mimi kwa mbali sana. Yeah, lakini mume wangu alikuwa anaona kabisa kwamba nafanya vitu vya tofauti. Yeah.
Kipindi anafanya hayo yote mkiwa ndani ya boya, alikuwa amekupakata. Yaani mlikuwa mmekalia katika staili gani mle ndani ya boya?
Yaani mikao fulani hivyo, mama mikao yenyewe hata ya mtego mtego tu.
Kama amekupakata hivi.
Yaani kama nimemkalia fulani, yaani mipakato fulani.
Umemkalia kwa juu.
Yeah.
Umekaa kwenye mapaja yake.
Ndio.
Umekaa yani kabisa.
Bro,
Sasa si ndio kukalia kunakuwa karibu.
Sasa bro, kumbuka tunapotoka tukakubaliana hivyo kwamba situation imenikuta katikati, nipo katikati ya maji. Na mimi ndo tayari nishamkalia na yeye ndo tayari kashaanza kunifanyia mipapaso hiyo. Bro, inauma.
Akakusogeza mpaka pole sana. Ah, ni maisha.
Inauma.
Na hii ndo damu. Sasa baada ya kusogea sogea kwenye maji, yeye ameshakutamani. Always unajua wewe una hisia, lakini pia na yeye ana hisia. Maamuzi gani ambayo ulifikiria kwa haraka haraka ili angalau uweze kuwa salama?
Bro, nipo katikati ya maji, sijawahi kuogelea, sijui bahari, sijui nini zaidi ya kuziona kwenye television. Unategemea nini? Yaani kwamba mtu atakwambia nini umuelewe kwa haraka haraka. Maanake pale lazima akupe hata saa ingine vitisho kwamba zingua nikuache kwenye maji humu, si unanikata.
Ah, alikuwa anakuambia hivyo kwamba ukisumbua na kuzamisha.
Yaani kwamba alikuwa ananiambia mpaka unajizima data hivi, mbona unaelewa kila kitu hapo unajizima data. Nikamwambia bro, hamna bwana, maisha hivi na hivi, namuelekeza kwamba mimi si unajua mke wa mtu. Lakini yeye bado hakutaka kuelewa, hii vile vile aliendelea.
Baadaye I mean ukalegeza miguu akaweka, au ulifanyaje? Tuelekeze bwana, situation ambavyo iliingiaje ingiaje, nataka utupitishe hapo kidogo.
Sasa baada ya ile kwamba amenishika, kanishika, kazungumza mambo mengi kwamba hivi na hivi, kwamba tukiwa amekaa na mimi masaa machache vile, kwamba ameenjoy, kwamba amepata feelings fulani kwamba yeye tayari ana nyingi, sijui naelewa, ana hisia tayari na mimi. Kwa hiyo unajua bro, hata ungekuwa wewe ungeshindwa kugoma katikati ya maji. Sijawahi kuogelea, ndo mara yangu ya kwanza. Kwa mimi nikawa sina namna, bro alichomeka bwana,
Alifanyaje?
aliiweka.
Upo juu, alichomeka au wewe? Si umesema ulikaa juu, ina maana mimi nashindwa kuelewa bwana, au wewe ndo ulimlengeshea?
Mimi sikumlengeshea. Sasa tayari tushakuwa tushalegezana, alafu nazingatia mtu mwenyewe alikuwa ndo tayari haelewi. Kwa hiyo hivyo tu ikabidi tu nikakosa namna, tukaekana.
Katika kabisa kwenye.
Sasa nitafanyeje?
Yaani ulitoa ushirikiano au ndo vile basi tukinyonge kishingo upande?
Unaelewa tayari hisia zikishakuwa za watu wawili. Hapo unakuta mtu hana ushirikiano kweli unavyoona hivi.
Unatoa.
Tupo kwenye maji bro. Tayari ushaingia ndani, unajua kabisa ukishaingia ndani. Unacheza nini? Vitu vingine hivi.
Ndani ya maji. Vingapi kwa alienda bana? Najua cha haraka cha kwanza kinakuwa cha haraka. Alienda labda vingapi?
Mimi alipiga waza kimoja cha chapu, mume wangu akaa vile kwamba anatizama kwamba anatia huruma.
Ah, kaona kana tia huruma.
Nikaona mume wangu anatia huruma, nikamwambia bro, kweli hata kama kweli tuko tayari tushanyegezana hivi, kila mtu alishakuwa tayari, yaani kwamba ushanipapasa, tupo tayari kwenye situation kama hii. Basi jaribu hata kuelewa kwamba mimi ni mke wa mtu. Yeah.
Kwa mwisho wa siku akawa amekula kitumbua, amekula kiboga.
Yeah.
Alikuwa I mean, mlikaa kwenye maji muda gani kabla hamjarudi kwenye foroza ile ambayo watu wengine wapo?
Tulikaa kaa. Kafikiria mpaka situation ya kulalana hivyo unafanya masiala.
Okay, fine. Mtazamaji, I hope unaelewa kitu, lakini pia kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Binafsi naendelea kupiga story na mrembo huyu kwa sababu yaliyomo mengi sana yamo. Ukitazama ni mzuri, lakini kuna kitu ambacho kilifanyika mle ndani ya maji, ndio hicho ambacho nataka tu target na uweze kujua. Cha msingi hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho.